Yaqulu ta'ala wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansawu alfadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Allah anasema wa an ta'fu, na kusameheana, aqrabu littaqwa, aqrabu littaqwa, kuko karibu zaidi na ucha Mungu. Kusameheana kuko karibu zaidi, yani yako mambo mengi yanayoweza kukukurubisha kwenye ucha Mungu, lakini miongoni mwa machache yanayoweza kukukurubisha zaidi katika ucha Mungu ni kusameheana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wala tansau alfadla bainakum, wala musisahau fadhila mulizofanyiana, mazuri mliofanyiana baina yenu. Aya hii ilikuwa inahusu masala ya ndoa kati ya mke na mume, kwamba inawezekana katika misuguano ya kifamilia watu wakasahau mazuri waliofanyiana, wakakumbuka mabaya tu. Sasa sameheaneni na msisahau mazuri mliofanyiana. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ni mwenye kuona yale munayoyafanya. Yaqulu ulama inna as-safha 'anil akhirina lahu fawaidun tibbiyatun kathira 'ala al-qalbi wad-dimaghi wan-nizami al-mana'i. Wanasema wataalamu kwamba kule kuwasamehe wengine kuna faida za kitabibu nyingi mno zinazohusu, faida hizo zinahusu moyo, faida hizo zinahusu ubongo, faida hizo zinahusu mfumo wa kinga ya mwili. Lianna al-afwa anil akhirina yatruku atharan ijabiyan ala ad-dimagh. Wanasema la kwanza ni kwamba kusamehe wengine kunaacha athari nzuri sana katika ubongo. Kwa nini? Kwa sababu haithu yamhu adhikriyati sayia. Cha kwanza, baada tu ya kumsamehe, kinachoanza kufutika katika ubongo wako ni kumbukumbu mbaya zilizokuwa juu yake. Wakati mwingine kumbukumbu zile za makosa zinakunyima usingizi, zinafanya wakati mwingine ukikumbuka mabaya aliyokufanyia mtu, mapigo ya moyo yanapanda. Sasa kumsamehe kunafuta kumbukumbu mbaya zilizojengeka katika ubongo wako kwa muda mrefu. Na hili wanasema wa innaka indama ta'fu an insanin kaannama tuqaddimu lahu mukafaata malia, pale unapomsamehe mtu ni sawa na umempa ziada ya mali, yani ni sawa na umempa mali hasa. Kule kumsamehe ni kama umempa mali. Sikiliza aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayasalunaka madha yunfiqun qulil afu, wanakuuliza watu wa dini. Aya hii ipo katika ni sehemu.